Zangu wanahabari katika mkutano huu ambao ni maalum kuelezea maandalizi ya burudani ya soka, burudani ambayo inatajwa kuwa ni burudani ya kiwango cha juu zaidi kwa hapa kwetu. Na bahati nzuri burudani hii ni kwa wote, kwa maana ya kwamba wale wanaoshindwa kufika uwanjani basi wanaishuhudia kupitia Azam TV. Hapa mbele yenu yupo kocha msaidizi wa Mwadui FC ambaye ni Bwana Fredrick Masombola pamoja na nahodha Musa Mbisa. Wao watazungumzia maandalizi ya mchezo wao wa namba 256 wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya wenyeji wao Young Africans Sports Club ambao utatarajiwa kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu coach, na kwa kifupi tu elezea kikosi chako kimejiandaaje kuwavaa Yanga hapo kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Dar es Salaam. Kwa jina naitwa Fredrick Masombola, kama alivyotangulia kusema mwendeshaji kikao, ni kocha msaidizi wa timu ya Mwadui. Kwa hiyo kikubwa zaidi kama nilivyosema awali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama Dar es Salaam. Tumeingia jana usiku na timu naamini saizi iko mazoezini kwa ajili ya kufanya recover kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na Yanga. Kwa maelezo zaidi ni kwamba timu yetu kwa asilimia 99 tuko tayari kwa ajili ya mechi, kwamba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu wa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na naamini kabisa kwa jinsi tulivyojiandaa na mchezo wetu wa Yanga utakuwa mzuri kulingana na naamini kingine kwamba wachezaji wetu baadhi ambao tulikuwa tumewaongeza katika dirisha dogo, wengi tunaamini watakuwa wako vizuri kwa sababu ni mechi yao ya kwanza kucheza na Yanga na ishachezwa. Kwa hiyo naamini katika mchezo huu wetu wa kesho utakuwa mzuri, sababu tumecheza tayari katika msimu huu tushacheza na Yanga mara mbili. Tumecheza mara ya kwanza wakatufunga bao 5, tumecheza mara pili katika FA wametufunga 2. Kwa hiyo naamini kabisa performance ya wachezaji wangu itakuwa iko vizuri na kesho naamini tutapata burudani nzuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kila mmoja tufikishe salama na tuweze kuangalia mchezo wetu wa kesho mpaka mwisho utakuwa una matokeo gani.
Labda kabla tujakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari, unaweza kueleza kama kuna wachezaji wote utawakosa kwenye mchezo wa kesho.
Wachezaji nitakaokosa ni kama wawili ndio ambao tumewaacha Mwadui kwamba wana majeruhi, ni majeruhi. Wa kwanza ni Boke na wa pili ni Gila. Wao ni majeruhi tumewaacha, lakini wengine wote wako vizuri. Tutapoamua tu nani aanze na nani asianze, hilo tunamsubiri kocha mkuu pamoja na afya za wachezaji kesho tutapoamka. Kama nilivyosema awali kwamba kulingana na taarifa ambazo nimezitoa kwamba baadhi ya wachezaji wangu, yani ile hali ya tension ya mechi kwa kubwa itakuwa na mimi itakuwa ipo.
Karibu.
Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya mpaka tunatoka kule na leo saizi nasema wako mazoezini, natarajia kabisa timu itakuwa vizuri na itakuwa katika ushindani. Kwa hiyo wana Shinyanga na wana Mwadui watarajie kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri na tunaweza tukapata matokeo. Tunasubiri tu afya za wachezaji na kesho tumeamkaje. Yanga wanatafuta nafasi ya ubingwa na sisi Mwadui tuko nafasi sio nzuri katika msimamo wa ligi, tuko wa mwisho. Lakini tunasema kila mechi ina approach yake. Yaani unavokuja unakuja kulingana na timu uliyoiona unavocheza, na wewe unakuja katika aina gani ya mchezo ili uweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafasi haijalishi kwamba ukiwa nafasi ya chini eti huwezi kumfunga anaongoza ligi au alikuwa katikati ya ligi, kwa sababu hii ni ligi na huu ni mchezo. Kwa hiyo mchezo wote una matokeo baada ya mechi kuisha. Kwa hiyo naamini kabisa kama na wao Yanga watafanya makosa ndani ya mchezo, tunaamini kabisa tu wachezaji wangu wakiyatumia vizuri yale makosa tunaweza tukapata magoli. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba tu jinsi gani Yanga watavocheza na jinsi gani timu yangu itavocheza, kwa sababu makosa kila binadamu anaweza kuyafanya kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo kwa matokeo hayo na maandalizi ya timu yangu, naamini kabisa kesho nao uwezo wa kupata matokeo. Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu, lakini naamini matokeo yako ndani ya dakika 90 tunaweza tukapata. Asante. Na ndio maana nilisema kwamba ukiangalia msimu huu Yanga nishacheza nao mechi mbili. Mechi ya kwanza wamenifunga bao 5-0. Mechi ya pili wamenifunga bao 2-0. Hapo wenyewe peke yake ushaona tofauti ya mechi ya kwanza na ya pili. Lakini hata ukiangalia mechi ya pili tuliocheza na mechi ya kwanza, zote wachezaji wangu wame create space, wameshindwa kuzigeuza nafasi kuwa magoli. Na maana nikasema kwamba binadamu yote ana uwezo wa kufanya makosa. Tunaenda kucheza mechi japokuwa ndani ya mechi mbili hatujapata goli, lakini tunaenda kucheza mechi kama wachezaji wa Yanga watafanya makosa, Na wachezaji wangu yale makosa wakayatumia, tunao uwezo wa kupata goli au magoli. Kwa hiyo tunawaachia tu wachezaji wangu wameamkaje juu ya mechi hiyo ya kesho, na wachezaji wa Yanga wameamkaje juu ya mechi hiyo ya kesho. Dakika 90 zinaweza zikatupa majibu kwamba nani ana matokeo gani.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumesafiri salama kutoka Shinyanga mpaka hapa Dar es Salaam. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kadri ya uwezo wetu kupambana na hiyo mechi ya kesho, tukiamini kabisa Yanga ni timu kubwa na ni timu kongwe hapa Tanzania, lakini tumejipanga, tutaingia kwa kuheshimu. Naamini hiyo ndio itakuwa silaha yetu ya kwanza kuumiliki wa mchezo. Sisi kila mechi tutakaokutana nayo, yani tunafanya kama fainali, japokuwa hatujapata bahati ya kuendelea. Umeona? Yani kama biashara unafanya. Sasa biashara ukiingia hasara, huwezi ukasema vitu vilivyobaki vingine vyote ukaviuza kwa bei ya hasara. Hapana, utapambana, utauza kwa bei ile ile uliyoipangia. Kwa hiyo naamini wachezaji wenzangu tutapambana kadri ya uwezo wetu. Japokuwa tumeshuka, lakini sidhani kama utacheza chini ya kiwango. Katika soka mchezaji anaweza kufanya makosa aina mbili. Kuna kosa la kibinadamu na kosa la kimchezo. Lile kosa lilitokea, lakini walimu wangu walikaa pamoja na mimi, wamenijenga kisaikolojia. Yale mawazo tena hayapo kwa sababu ni mistake za mchezo. Wamenipa mifano mingi, wamekaa na mimi, saikolojia yangu wameweka vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho nikipata nafasi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri.